Hello everyone, kama unanisikia nenda sehemu ya chat hapo na uandike unanisikia, pamoja na kuona screen yangu, na please usichorechore kwenye screen. Ah, okay, sawa. Kama mnanisikia then great. Please usichorechore kwenye screen. Yeah. So karibuni kwenye somo sehemu ya nne, ambapo kwenye somo sehemu ya nne leo tutaenda kuangalia kitu kinaitwa mwendelezo wa pale ambapo tulikuwa tumeishia jana. Jana tuliangalia forex pairs. Leo katika forex pair tukaona kuna kitu kinaitwa base currency, base and quote currency. Base and quote currency. So jana tuliona currency pair ni forex ni biashara ya kubadilisha currency moja dhidi ya nyingine. Ndio maana currencies zinaandikwa katika jozi au pairs. So tuna pairs kama Euro USD kama ambavyo tulikuwa tumeona jana, tuna pairs kama GBP USD, tuna pair kama USD CAD, tuna pair kama USD JPY and so forth, a lot of pairs. So currency moja haiwezi kutrediwa peke yake, ndio maana zinawekwa katika fungu ya currency mbili ambazo hili fungu ndo linaloitwa pairs. Sasa tukaona pair zote ambazo zinakaa mwanzoni kwenye kila currency yote ambayo inakaa mwanzoni kwenye kila pairs, hii inaitwa base currency, inakuwa ya kwanza kama ambavyo tulielekeza jana, na quote currency ni ile ambayo inakuwa upande wa pili, ya pili unavyoitamka. Kwa Euro USD, Euro inakuwa base currency and then I mean USD inakuwa ni quote currency. Kwa hiyo currency ya kwanza ndio hiyo ambayo tunaita base currency na currency inayotamkwa mara ya pili ndio hiyo ambayo inaitwa quote currency. So tuangalie sasa price ya pair ina maana gani? Tuangalie sasa price ya pair ina maana gani? Mfano wakisema kwamba Euro USD, kuna wengine wanaweka slash au kuna wengine hawaweki slash, ni vyovyote vile ni sawa. Ikiandikwa Euro USD equal to, ikiandikwa Euro USD equal to 1 point hivi, okay, hii inakuwa ina maana gani? So nikaeleza jana, ikiandikwa hivyo ina maana hapo euro moja ina thamani ya dola za Marekani, ina thamani ya dola za Marekani 1.20. Kwa hichi ambacho kinakuwa mbele 1.20 ndo thamani ya euro USD. So mfano ingekuwa chati ya Tanzania shillings, Ugandan shillings, okay. Hii tungesema labda ina 1.56 ikimaanisha Tanzania shillings moja ni sawa, okay. Tanzania shillings moja ni sawa na Uganda shillings 1.56. Okay, vitu hivyo utakuwa umeviona sana kwenye exchange rate, ukipita kwenye mabureau de change vinakuwa vimeandika hivyo. Sasa kufanya haya mambo hii, sijui Tanzania shilingi moja ni sawa na hii, ikiandikwa TZX UGX inakuwa ndo inasomeka hivi hivi. Sasa ndo tunaita hii ni bei ya sarafu. Ni sawa sasa na mtu akiandika 1 euro, hii nafikiri ndo itakuwa rahisi zaidi. 1 euro sawa na 1.20 USD.
Of course ukiandikiwa hivi inakuwa ni rahisi zaidi kwa wewe kuielewa, lakini kwenye chati yako unaona kama hapa hizi namba ambazo zimekaa huku pembeni kwenye chati yangu zinaonyesha 1.0855, 0885, 086, 087 hivi. Kwa hiyo hizi ni na hii ni pair ya Euro USD of course. Kwa hiyo hizi ndo ambacho kinatokea hapa. Hivi ndo ambavyo tutakuwa tukisoma tunakuwa tukisoma price ya pair. Kwa hiyo tukisema sasa hivi mfano kwenye hii real chart ambayo market iko sasa hivi, okay. Hii ni chart ya Euro USD. Kwa hiyo tunaona Euro USD sasa hivi ipo kwenye price ya 1.1435. Kwa sasa hivi ukiulizwa ehe, Euro USD nipe thamani ya Euro USD, tutasema kwenye Euro USD kwa sasa hivi ina thamani ya 1.14350, hii ikimaanisha 1